Chama cha wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika mkoa wa Shinyanga Shirema kimemwomba Waziri wa Madini Doto Biteko atatue changamoto ya umeme kwenye migodi ya wachimbaji wadogo ili mitambo inayotumia umeme ifanye kazi ya kuchimba dhahabu, hali ambayo itaondolea gharama kubwa ya mafuta ya diesel wanaotumia hivi sasa. Kimesema kuwa ili mitambo hiyo ya uchimbaji wa dhahabu pamoja na uchenjuaji inahitaji umeme wenye nguvu kubwa ya three phase, hali ambayo itarahisisha uzalishaji wa madini hayo na wachimbaji hao kuchangia pato la taifa. Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo mkoa wa Shinyanga Shirema, Hamza Tandiko, amesema hayo jana mbele ya Waziri wa Madini Doto Biteko aliyekuwa mgeni rasmi katika kilele cha maonesho ya biashara na teknolojia ya madini Julai 2021 na kuhitimishwa Agosti 1, 2021 katika viwanja vya Zainabu Telack Old Shinyanga yaliyokuwa na kauli mbiu uwekezaji wa madini na viwanda Shinyanga kwa uchumi endelevu.
Changamoto hii ni changamoto ya umeme. Wenzetu wa Wizara ya Nishati kupitia TANESCO umetuletea umeme kwenye baadhi ya maeneo, lakini umeme ule hauna nguvu ya three phase. Na mitambo kama ulivyoona ulipotembelea huko kwenye mabanda yetu, umeona tuna mitambo mikubwa ambayo tayari tumeanza kuitumia kwa lengo la kubadilisha hali tuliyokuwa nayo mwanzo na kuingia kwenye utaratibu sasa mzuri wa kuweza kuzalisha na kupata kipato kikubwa. Tuweke ombi letu hili, Mheshimiwa Waziri, umeme uweze kutufikia kwenye maeneo ya uchimbaji, umeme wenye nguvu ya three phase.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Shinyanga Best Cash Salula, ambaye pia ni mchimbaji wa dhahabu, alimweleza Waziri Biteko kuwa kampuni yake inatoa ajira kwa vijana na wanawake kufuatia shughuli za uchomaji vyuma na ubunifu wa kutengeneza mitambo ya viwanda na dhana za kisasa za migodini, ambapo mitambo hiyo kwa umeme mdogo uliopo katika migodi hiyo haiwezi kufanya kazi, vinginevyo kutumia mafuta na kutumia mwanya huo kumwomba afikishe kilio cha umeme kwa Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani.
Umeme hauna transformer, ukiweka mota ndogo tu haiwezi kufanya chochote. Changamoto kubwa kabisa kwa wachimbaji ni hiyo.
Kwa upande wake, Waziri wa Madini Doto Biteko amesema suala la changamoto ya umeme atawasiliana na waziri mwenye dhamana ili umeme uwe wa uhakika na waweze kuzalisha rasilimali nyingi za madini ili wachangie pato la taifa.
Sasa hivi hatuhangaiki na mahali fulani hakuna umeme. Tunachohangaika nacho ni umeme hautoshi. Hiyo ni hatua kubwa, tutaendelea kuifanyia kazi ya kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme. Na nichukue nafasi hii niwaambie GST pamoja na STAMICO, wajibu mlionao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa instrument iliyoanzisha ni kuwasaidia wachimbaji wadogo. Mahali popote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unapodhani unahitaji huduma za ugani kutoka GST pamoja na STAMICO, tuambie mapema tulete huduma hizo. Tumenunua mitambo mipya ya kisasa kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji kudrill, lakini tunahitaji vile vile GST aje atoe mafunzo kwa ajili ya wachimbaji wadogo.